Kitu ambacho kilifanya Abrahamu anatokea. Unaona sasa ni boma ya Tera. Watoto wangapi? Mmoja anateuliwa kwamba wewe lazima uvunje madhabahu. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe mtumishi, wewe ndio umepewa kifunguo ya kuweza kuvunja madhabahu za kwenu. Unanipata? Usiogope, umekutana na baba kichwa ngumu. Yes. Yes, yes. Yes. Hawa watu si watu wa kubembeleza. Usijiregeze ati ndio wakupende. Kukatokea matanga, wakapanga njama, tunataka ekumburi bangwa akidalila mburi ya kitu kwangu ni katika rejista yangu nilitoa hiyo ni mbuzi za maagano. Bwana sasa ile si wale wazee wako hapo ni abashabago silikwande nyasha nyabo mchinjirwa, maana zamani ile mbuzi ilikuwa inachinjwa juu ya kaburi. Nikawakanibembeleza, ai sasa bwana ofunyangu ono ngabasimamia kwa mangu momba kufunya telefu hivi 500 na ni mgosumu asiwa ufunya 500,000. Kamwambia mimi kama mlikuwa mnataka hivyo msingeniita kuja kuongoza haya mazishi, kwa sababu mimi kuna mambo ambayo tumetesekea. Ati mbuzi ya kina kwani ni chinkifu hey. Vijana wa kule mseto hey. Na tena hakuna mbuzi itachinjwa hapo, na tena hakuna ng'ombe itachinjwa hapo, na kaba simvoi nyamarabi yacho. Yule bishop wako alikuwa ni na mbona bado bwana sasa hata kidogo, maana wachana waeleza siri za hao watu. Simeshakumaliza ile mbuzi. Kabla ya ile mbuzi kuuliwa, wanaizungumzia kwanza. Ndavyo kunda mwana hata ukaifanya usabu usiku ushikwa nikiona. Wewe utajuaje? Umelala kwa matanga hela ala langu ule kwanya na wiki mwangu ni lala makosa mako yuko chini fagi. Wapi? Wale walizungumza maana kwa mbele kusheshanya. Na wame baba ni reputu. Ikifika tarehe fulani mwezi fulani ya uside ikachasha ng'ombe ya usira ngosi fulani pamba nena. Maana no mwana ndio udeni. Kwanza mwana deka kitoi kabisa chinche ndichika kama ba Masai. Hicho choguni chendenda denda nena. Wewe utajuaje? Na kwa sababu unajua hata kama utakuwa mtumishi, kama hujatoka katika madhabahu, hata kuwa na rabasha ndani, ile mizimu haijui hiyo. Wanakuja kuangalia ile alama yao. Bwana Yesu, wacha nikurudishe nyuma hapa uelewe. Wacha nikusomee ndio ujue. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nikuonyeshe, nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Jina lako likuzwe. Wewe ni mwana, wacha sasa ile ya zamani ianzie kwako. Haleluya. Sio sasa uito kwa wewe ni mwana, si hapa sasa viatu ventera. Unajua watu wanakujaga hapo wanasoma ati Ibrahim alikuwa mtu wa imani. Lakini huyo Ibrahim alitoka wapi? Alitoka mahali kuna miungu, mahali ndugu yake alimalizwa na miungu, mahali bibi ya ndugu yake alimalizwa na miungu, mahali ambapo huyu Lutu baba yake walikuwa na ile madhabahu ya password. Hapo ndio university. Nampata? Na ndiposa huyu Lutu wakati Sodom na Gomora inakuja kuangamizwa, aliambiwa na Mungu Nataka uende mlimani huko juu. Akakataa, akasema hapana, atanikilisha na bibi hapo niwonike mpanga imwe kwa nyakafumwe. Hapo haijaandikwa sana, lakini utapata ufunuo, maana aliulizwa na Mungu tayomba mka mboikilie mkata na vai bako na baba funya nyoto. Halo.
Halo.
Bwana anakuambia nenda mlimani, hapo kwa bonde kuna shida. Lakini unamwambia Bwana haya tanya hanya hapo ndinyago lekumbanga cheko kichwa tanikapumzika roho Bwana uchaputu. Lakini Bwana anakuhitaji wewe mlimani. Hapo ndipo maombi yatakaposikiwa. Hapo ndio nguvu ya Mungu itakayoshuka na kukamata wakuu wa anga. Sasa watu hawataki kusikia sauti ya Mungu. Ukisoma kwenye nasema kwamba Bwana anasema uende mlimani. Kazi ya kushindana na Mungu hai. Yuko mbanga nenda. Nenda na bana. Hata mambo mengi yaandikwa mbele yombanga kata na yona baiba kwa baba bati bano ikata. Haikata hapo. Maana kumbe alikuwa na mpango wake. Bwana Yesu sana. Na ukifuata Biblia hii madhabahu unaona inatesa watu saa hii kwa sababu watu hawaingiagi kwa Biblia. Wakajua ile madhabahu ilikuwa zamani madhabahu gani? Hii madhabahu ya huyu Harani ilikuwa ni ya password. Na ndiposa unakuta kwa Lutu wacha kama baba yake password. Ah? Tulana mchungaji. Ama unasikiza vile ufunuo inakuja pole. Unampata? Sasa kuna mambo ambayo saa hii watu wanakimbilia kwenda kuvunja madhabahu. Lakini kwenu kulikuwa na nini? Eh? Kwenu ni kitu gani kilikuwa kiko? Hawa wazee waliweka maagano. Na ndiposa unasikia siku moja nilikuwa nafundisha hapo. Mzee sa kwa miaka 60. Halo? Nataka nikupatie ufunuo. Ako miaka 60. Sasa kwa sababu ako na miaka 60 na agreement ile mizimu inakuja na chumu bwana ndakundika mwisho. Ndibonya bada. Maana swali zungu Biblia inasema kwamba waliweka mapatano na kifo. Kifo kitakuja. Bwana navyo ni bana kuneka ndaginingi. Mbona bana. Namgoso kwa mkoko. Mumusigane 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 mumusigane. Nakocha tukirika. Ile bwana nokumoni. Tabele mwana wa mwana uko hauitakonisha. Ayo kanuko chama ndera. Bwana mbonyere mujiza atobe kwenye kazi ya jeshi. Sasa unajua mjui? Na kwa sikira mgoso nyabra. Sasa wale wajamaa unajua wewe huwaoni. Wajamaa wako hapa hapa ukiona mtu mwenye kwa matira mndu mshousha kijana mnisige. Dakika mgosi mosi mfunga napkin tarwa vile kushamsa toko kushamlacha boko hao. Bila kuoneshi ishe kusera ai nisera nisera mwani kute. Wakibele iya. Niki bela boniki kwa kisamara kwa pobele chabele. Ah, mgoso fuma. Ay, hata sikenyu kwa mzata sikenyu ni nenda. Wala kwa kuna kwenda kutesenga hapa tukutenga ya haya hata. Wafuma shikadi. Na kwa tayari ngela numushu kwa media kwela. Asa kumala kwa basi mtari message za rasia kungia kaka. Mamanya kijana ogoshwa na kindo. Na kundo kigera huko. Manya nwala. Nalibala ngosongo nokanya. Ini naishie zaidi kwa kisamara kwa. Lakini umoni chenda busa tu. Unaona?
Ameenda na kijana ya miaka 25. 60 na 25 ni ngapi? Eh? 85. Kokwege mwana ushabomba. Basi ndio jamaa masikoti. Na ukavua. Bwana asifiwe sana. Sasa ile ni siri za Hawa. Kama wewe hujatoka katika madhabahu, huwezi kukemea ile roho ukaiondoa katika ile ya Hawa. Na maombi yako yakizidi, watakuwa wakikwambia bwana kwa vile lomba kwani cheta atisi midakiri lopu. Mzara nyinyi nimeokoka hata kwani nechi na nyinyi kwani nani mfunga msekelo? Simuombe. Ai kumbe uko naro. Sasa nyinyi ni mwole roho. Ai hata. Maana wale waliweka limiti kwamba kama ni kuokoka waokoke kwa ujanja. Na ishitu kumigora abakona na Yesu. Mwa yobe takuishi wakona na Yesu na basi. Kwa kusikira bajambe hai. Ile takwa tambo wa Mungu Bwana. Kwa Bwana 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 Yesu, Bwana Yesu. Nacha kwako, nacha kwako. Mungu fungu Mungu. Hayo sema Bwana Yesu. Maana waliweka saini kwa kona na Yesu vitu kwa wewe. Wale hujaona unaombea mtu saini na mkifika hapo mnapigwa simu jamaa wabira. Sasa wale waliweka saini. Ukakona na Bwana uone basi. Bora utambo Mungu. Sasa baba ndio mtambo wa Mungu. Hapo chini acha tumalizane na hapo chini. Hapo chini nasema nini? Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Sasa shida imwe. Haleluya. Hapo ndipo sasa huwa nafundisha uelewe. Shida moja. Wewe mtu wa Mungu, sikiza maagizo ya Mungu. Hakuambiwa atoke na Lutu. Ama Lutu aliuliwa na madhabahu za ile ukoo. Na kwa Bwana sema Abrahamu ababa ni mugoma. Mka Abrahamu ababa ni mugoma, baenda na mwana wa mvuna. Lakini kuna shida katika safari ile. Kuna shida katika baraka zako. Kuna maana haya ni madhabahu mawili, madhabahu ya Harani na Abrahamu. Sasa hapa Mungu anamwambia toka katika madhabahu ya Ventera ubaki peke yako. Na ndicho mnaendelea. Sio kama nazungumza na mtu. Na ndipo unakuja kuelewa sasa madhabahu lazima uwe ukatae. Kama ni kitu cha mzee, ndipo unakutaka watu haidako la bwana maombi ya kichuku. Yale maombi ya kichuku ni Mungu mmoja, Mungu alombea hao mvumuni. Ha? Sasa kama utaambatana na hizo, hakuna siku, na kama utakuwa ni mjinga mjinga, hakuna siku Mungu atakufunulia siri. Leka kunyuko ni madhabahu hapo. Yale madhabahu ya ukoo ukiwa nayo, hakuna siku utakosa magonjwa. Unapata? Hakuna siku watoto wako watakosa shida. Mpaka ung'ang'ane ujitoe. Ukiangalia sasa katika madhabahu za kwenu pale juu Beke Mrunandeo utakuta Mansolo pale. Eh? Ujue kwamba kuna madhabahu. Utakuta pale pale kwa kina Beke Mrunandeo utakuta Beke Manimani. Manimani kulikuwa hapo. Userukilwa mara shika waka. Bwana sio sana. Sasa ujue hapo kuna madhabahu na utaangalia hapo kama kwa Beke Mrunandeo, na kama kuna madhabahu mara mbili mahali ambapo mama yako ametoka, utakuta pale beke kwa beke mruna mali. Lebo sera shika nini? Paka kafunywa mchwakuli wa pale pale. Ujue hapo kuna madhabahu inazungumza. Na ukitaka kujua tena mahali kuna madhabahu, huyo mwingine atasema nchini manu nyalo lata wapo oche ndunga ndwe. Tanri kwa nani? Sasa ile madhabahu itafungua mlango. Atazaa watoto 5, na kila mtoto na baba. Huyu ni Wanyango, huyu ni Mwadime, huyu ni Njuguna, huyu ni Mwangi. Kila mtoto atakuwa na baba. Sasa hayo ndio unasikia ni madhabahu yatakayotesa. Na kama huyo hata ng'ang'ana ajitoe, hata huyo mtoto wake aliyezaa na Mwangi itakuwa hivyo hivyo. Yule aliyezaa na Kimeu sijui nani itakuwa hivyo hivyo. Na ndiposa hapa Mungu anataka kufanya nini? Anataka haya madhabahu ya Bentera hapa ifanye nini? Ishindwe na ajenge madhabahu ya Mungu. Sio kama nitazungumza na mtu. Wacha niruke nisome mstari wa 7. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Haleluya! Sasa unaona Abraham ameanza kujua Mungu, ameanza kujua ni Mungu gani anaweza akabariki mtu, ni Mungu gani anaweza akamuinua mtu, ni Mungu gani anaweza akavunja madhabahu za zamani mpaka akajenga madhabahu mpya. Hapa ameenda amekutana na Bwana na akajenga madhabahu ya Mungu, akaanza kuzungumza na Mungu. Sasa hapa ndio Mungu anaanza kuzungumza na wewe. Puni valaida taminia puni vesana tariken anlaven. Sasa ukijenga madhabahu ya Mungu umejika connect na Mungu. Sasa wewe utakuwa ni wa Mungu, hutakuwa tena ya hawa watu wa ukoo. Hata wakizungumza mambo yao, hata kama itakuwa ni machungu, wewe utakuwa ni mtu wa kusamehe. Haleluya! Kwa sababu neema ile ambayo itakayokuwa juu yako ni neema itakayokuwa kubwa, hawatakushinda, maana uko na madhabahu ya Mungu. Haleluya! Sasa ujue kwamba hawa waliweka madhabahu yao ya vifo. Kama ukoo wenu unakufa miaka 35, miaka 40, ule uzao wako utakaoanza pamoja na Mungu utaenda miaka mingi na nguvu kamili na uponyaji katika maisha yako kwa wingi. Haleluya! Sasa hapa Abrahamu amejenga madhabahu, na alipojenga madhabahu amejenga madhabahu ya mawasiliano yake na Mungu. Unanipata? Anaenda pamoja na Mungu, anaenda pamoja na Mungu, anazungumziwa na Mungu na anasikia Mungu anasema nini. Hata ukienda hapo mbele ukitaka, nataka uende tu, uende usome polepole. Hata wakati Mungu aliposhuka anataka kuwatenganisha, maana anajua tu huyu Lutu ako na madhabahu ya pale. Halo? Kwa hivyo siwezi kukubariki pamoja na hii madhabahu ya password, maana wewe ni mtu wangu na uko na madhabahu yako. Ilibidi vita ianze ya wafanyakazi, maana Mungu huja kwa njia ya ujasiri na hekima. Wafanyakazi wakaanza kupigana, maana Abrahamu amebarikiwa, Lutu pia amebarikiwa. Sasa mifugo zikawa nyingi, pia nafasi ikakuwa ni ndogo. Wakaanza kupigana, wakaanza kunyang'anyana nyasi, wakaanza kunyang'anyana maji. Lakini Mungu akamtokea akamwambia achana na hapo. Lutu akapata nafasi kuachana na Abraham. Bwana Yesu sana. Kwa hivyo kuna mahali ambapo Mungu anaweza akakupatia helper. Sasa lazima helper umjue. Haleluya. Hata utaanza kuambia na watu, wewe kwa wewe ni mtu nikitoi. Ai. Ndio unyenyekevu, ai ndio nikitoi. Naona kama Judas Iscariot. Yule jamaa alikuwa hata ukimwangalia kwa picha alikuwa kama macho yake kavukavu tu. Yaani anaangalia mahali kuna pesa. Na hata wakati alipojua injili ya Yesu imeenda juu, alitembelewa na watu wa dini. Yule bwana kwa baba Mungu alishogono. Sasa mnataka nikisele kwani iko shida gani? Tadi wala hai tamuonyesha tamtu wangu rufanane rufanana wa mbonyana. Tamuonyesha kwa sai. Bwana sio sana. Na unajua upako uliokuwa Na Yesu hakuna mtu nini mtume aliyekuwa na mhanga. Huyu jamaa peke yake ndio alikuwa na huo upako. Mkamwona mwanuna mwakira kabisa ndio mwana. Anza. Nekeni selselfa. Walipopewa. Yesu alikuwa anajua huyu hata kama anafanya nini, najua huyu atakuja kunisaliti. Alikuwa amejua. Bwana Yesu sana. Na ndiposa unasikia mtumishi wakati alikuwa natoa ushuhuda hapa na kuhubiri. Yeye amesema katika nyumba ya Mungu, hata mara nyingi huwa anawaambia, hata ndani ya nyumba ya Mungu. Basi beko. Nchi beke Simon Petro beko beke Simon Musa beko ge. Sasa beke Detrefe beko. Bepinga maendeleo. Hey, beko. Hey. Na wale wengine na wale wengine walikuwa wako. Hey. Kwa hivyo sasa katika madhabahu lazima uelewe. Ndio hapa ukisoma hapo mbele tena akarudi akakutana na Mungu na